Vifo katika ajali ya Singida vimefikia 10 na majeruhi wameweza kuzungumza kutokana na kile ambacho kimetokea. Sasa habari yenyewe ipo hivi: vifo vilivyotokana na ajali ya basi iliyotokea Aprili 10, 2024 katika kijiji cha Malendi wilaya ya Iramba mkoani Singida imeongezeka na kufikia 10. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kamishna kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida, Kamishna msaidizi wa polisi Pipi Kayumba amesema vifo hivyo vimefikia 10 huku majeruhi bado ni sita ambao wanaoendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Nao baadhi ya majeruhi walionusurika katika ajali hiyo wameeleza gari walilokuwa wakisafiria lilikuwa ni bovu, hali iliyosababisha safari yao kuchelewa na kisha kupata ajali. Wakizungumza na VOT Media jana wakiwa hospitalini, wamesema walianza safari saa 3 kasoro asubuhi Dar es Salaam baada ya saa 12 asubuhi kutokana na gari lao kuwa bovu. Kwa upande wake, mkuu wa idara ya upasuaji katika hospitali ya rufaa mkoa wa Singida Dr. Wilson Masuke amesema katika majeruhi 11 waliowapokea, mmoja aliyetambulika kwa jina la Steve Mgeni mwenye umri wa miaka 45 amepewa rufaa ya kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa mkoani Dodoma kutokana na hali yake, huku wakitarajia kumpa ruhusa mmoja na wengine hali zao zikiendelea kuboreka na kuwa vizuri zaidi. Awali mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida amesema basi hilo lilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Mwanza, ilikuwa na abiria 56. Ajali hiyo ilitokea Aprili 10, 2024 katika kijiji cha Malendi wilaya ya Iramba mkoani Singida na kusababisha vifo vya watu 9 pamoja na majeruhi 19, ambapo ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Lujiga Express kuligonga lori lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara baada ya kuharibika. Yapi maoni yako katika haya? Tuandikie moja kwa moja ya kupitia hapa VOT Media na sisi tutaishi nayo. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ahlan wa sahlan.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.